Walking the wayside, lost on a lonely road.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasimama leo kumshuhudia Mungu wangu na kumshukuru Mungu wa madhabahu ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tupo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama kumshukuru Mungu aliyetenda mambo makubwa katika ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesimama hapa mara sijui ngapi hapa alikuwa ni mke wangu aliyetoa ushuhuda kwamba alikuwa akizini kwenye ndoto na babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli mimi nimepitia mateso makali sana kwenye ndoa yangu na mambo ambayo kidogo naona kama vile watu wengi wanapitia, lakini kwa sababu inakuwa ni siri, unashindwa upeleke kwa nani, unabaki kuumia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu maana kiukweli mwanamke wangu mpaka nilikuwa najiuliza hivi ni kitu gani? Maana nilitumia akili zangu kufanya kidogo niweke kwenye msingi mzuri, inashindikana. Mwanamke anakuwa mkali, ukimgusa yani yeye ni chui. Bwana Yesu asifiwe. Kweli niliteseka sana, lakini nikawa fanya kila jitihada zangu ikashindikana. Nikasema basi namwachia Mungu. Mke wangu ikafikia hatua yani kidogo hata nikosa kidogo, yani tunakosana, anakasirika yani mpaka anataka tugawane. Bwana Yesu asifiwe. Ila ninamshukuru Mungu kwa sababu tuko kwa mtu wa Mungu mwenye nguvu, mtu wa Mungu mwonaji. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua nifanye kitu gani, hata ule ufahamu wa kuja kumwambia baba ulikuwa kama vile umefunikwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu hana umbali. Mimi nilikuwa nikifikiri kwamba labda mchungaji akisafiri huwa yani hana kabisa, yani hana mawasiliano na sisi wala yani hatukumbuki. Lakini mimi nashukuru Mungu, mchungaji baba alivyosafiri kwenda Dar es Salaam, kile kile ambacho kilichokuwa kinanitesa mimi kwenye ndoa yangu, huko huko Mungu aliweza kumuonyesha kile kinachonisumbua mimi kwenye ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa maombini hapa, ninaomba mimi na familia yangu, na penyewe nimeng'ang'ana sana kumfikisha hapa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka nyumbani tunakuja maombini hapa, kufika nyumbani, kufika hapo njiani alikuwa ametangulia yeye kama dakika 20. Nafika tu hapa anasema, naomba funguo mimi nirudi nyumbani. Na mimi sikujibu tu, nikauma waamuzi na funguo nikaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ndio ilikuwa siku ya ukombozi wa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika tukaomba huku, tukaomba, tukaomba. Baba alikuwa ndani mle, baadaye akaja huku. Tulipoomba sisi tukalala usingizi hapo. Lakini kwa sababu yupo mtu wa Mungu mwenye nguvu za Mungu, tayari alikuwa amekwisha kuona lile tatizo bila hata kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tuliposikia naomba, tukaamka na sisi tukaanza kuomba. Lakini cha ajabu, wakati tunaomba, kila mmoja yuko busy anaomba, anapiga majeshi mke wangu. Nikashangaa baba ameanza kumwombea mke wangu, yeye akiwa huku madhabahuni, lakini mke wangu akiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli siku hiyo niliona maajabu na nguvu za Mungu. Mke wangu alizunguka jengo hili, alikimbia. Alikimbia sana, hadi kama ni safari basi Geita angefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye roho za kuzimu zililipuka mle, zikaanza kusema huyu ni mke wetu, tuliozeshwa bado akiwa mtoto mdogo, kwa hiyo huyu ni mke wetu, huyu ni mke wetu. Lakini kwa sababu siri alikuwa ameshaiona mtu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, nguvu hizo na hizo roho zilimwachia kabisa, na mke wangu akawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninamshukuru Na mtu wa Mungu, kiukweli Baba umenisaidia ndoa yangu sasa hivi ina amani.
Pigie Yesu makofi kwa sababu ya ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kidogo sasa naweza nikasema na mimi nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo mimi ninamshukuru Mungu, lakini pia nizidi kuwashauri ndugu zangu, pengine unaweza kuwepo humu naona tatizo kama hilo. Mimi nilikuwa nimefungwa ufahamu wa kumwambia mtu wa Mungu, ila wewe kupitia ushuhuda huu unaweza ukajifunza, usisubirie mpaka mtu wa Mungu aonyeshe. Mimi hiyo ni neema tu ilinitokea. Kwa hiyo wewe usisite kuja kumwambia mtu wa Mungu vyovyote vile unavyopitia. Amina. Hivyo namshukuru Baba, kiukweli mke wangu sasa hivi ni mke. Bwana